Mpendwa msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube, Twitter pamoja na TikTok. Upo nami Fratel Cassian Leba kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea, nikikuletea jibu la swali la mpendwa wetu ambaye hajajitaja jina. Ameuliza swali linalosema, je, tunao ushahidi gani kwamba hapa tulipo sio mbinguni? Karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia. Tuyashike mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa sana msikilizaji na mtazamaji, ningependa kuanza kulijibu swali letu kama ifuatavyo. Kwa asilimia kubwa mwanadamu hatumii jitihada yake kuishi leo, bali anatumia jitihada yake kubwa sana kuishi kesho. Anaahirisha hata starehe na viburudisho mbalimbali ambavyo angeweza kuvipata leo ili kusudi aweze kuvipata vile vya kesho ambavyo anahisi ni vikubwa sana kuliko hivi vya sasa. Jaribu kumtazama mkulima, anaweza kuahirisha shughuli zake za nyumbani, akaahirisha furaha na viburudisho mbalimbali ambavyo anaweza kuvipata nyumbani, akaamua kutokomea shambani. Huko anahisi kwamba anaenda kutengeneza maisha mazuri kwa ajili ya mwakani. Lakini mwakani ukifika, mwendo ni ule ule, anaenda tena shambani kushughulika kwa ajili ya mwakani. Hatimaye mpaka anakufa, anajikuta kwamba bado hajafikia ile mbingu aliyokuwa anaifikiria ya hapa ya kidunia. Wapendwa, hili tu linatosha kutuambia kwamba kama mtu huyu anajituma sasa ili aishi maisha mazuri baadaye, ina maana kwamba hapo alipo sio mbinguni. Ndio maana anazidi kujituma akiitafuta mbingu iliyopo huko mbele. Wapendwa, kama hapo ulipo hivi sasa ndio mbinguni, ya nini kujitesa na kuhangaika kwa ajili ya kesho? Basi majibu ni bayana kwamba unahangaika ili kesho iwe mbingu yako, kwa sababu hapo ulipo sio mbinguni. Matokeo yake ni kwamba kila kesho ikigeuka kuwa leo inakuwa jehanamu. Kesho ni mbingu kadiri inavyozidi kuwa kesho, ikigeuka na kuwa leo inakuwa ni jehanamu. Kwa namna nyingine, mpaka mwanadamu anakufa, anakufa bila kuiona mbingu aliyokuwa anaitarajia hapa duniani. Kama sehemu ya kuanzia, ningependa tuchukue kile anachotuambia Nabii Ezekieli katika sura 47 aya 12, akisema kwamba imeandikwa kwamba na karibu na mto utamea mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yatatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Mpendwa, sehemu hii ya maandiko matakatifu inatuonyesha kwamba mti unamea kando ya kijito ambacho kinatoka hekaluni, na mti huu unatoa matunda na majani. Majani ya mti huu ni dawa na matunda ya mti huu ni chakula. Hivyo basi wapendwa, mwandishi anatuambia kwamba mambo haya mawili hayatakauka, yaani majani na matunda, kwa sababu matunda ni chakula na majani ni dawa. Mpaka hapa wapendwa, tunaweza kusema kwa lugha nyepesi kwamba kuna mambo mawili ambayo hayatatoweka katika uso wa dunia, nayo ni dawa na chakula. Basi mpendwa, mahali palipo na uhakika wa dawa na chakula hapawezi kuwa mbingu hata siku moja. Mahali palipo na uhakika wa dawa na chakula labda tupaite hospitali, maana ni wagonjwa ndio wanaohitaji uhakika wa dawa na chakula. Mungu kwa kututhibitishia uhakika wa dawa na chakula anataka kutuambia kwamba magonjwa hayatakoma katika uso wa dunia. Basi tukisema hapa tulipo ni mbinguni, hii itakuwa ni mbingu ya ajabu mno, mbingu yenye magonjwa yasiyokoma. Mpendwa, ukimtazama mtoto aliye ndani ya tumbo la mama, utaona kwamba mtoto huyu ana mikono, ana miguu, ana macho, ana pua na kadhalika. Lakini mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama, mambo haya yote hayatumiki mule ndani ya tumbo la mama. Macho yapo kama mapambo, miguu ipo kama mapambo, mikono ipo kama mapambo, haishiki chochote, ipo tu. Wapendwa, viungo hivi havitumiki kwa chochote ndani ya tumbo la mama, ila vinasaidia kumwelezea yule mtoto aliye ndani ya tumbo la mama kwamba yeye sio wa tumboni, yeye ni kiumbe ambaye anaandaliwa kuja kuishi duniani. Ili aweze kutoka ndani ya tumbo la mama, hana budi kuwa tayari kuikata mirija inamuunganisha na mama yake kutoka katika tumbo, ili kusudi aweze kutoka na kuja kuishi katika ulimwengu mwingine ambao viungo vyake vile ambavyo havifanyi kazi ndani ya tumbo la mama vitakuja kufanya kazi iliyo njema.
Wapendwa, baada ya kutoka katika tumbo la mama, mwanadamu anakuja kugundua ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakamilika katika mwili wake. Kila mara akijitazama, anaona kwamba kuna mambo matatu ambayo hayapati kisawasawa katika uso wa dunia. Mambo haya ni maisha, ukweli na upendo. Mwanadamu ana kiu ya maisha ambayo neno kifo halipo ndani yake. Mwanadamu ana kiu ya maisha ambayo neno magonjwa halipo ndani yake. Lakini kila akitumia jitihada hayapati mambo haya juu ya uso wa dunia. Zaidi sana, mwanadamu ana kiu ya ukweli. Utakuta wanasayansi na wanafunzi wameketi mashuleni wakikesha na kusoma ili kujipatia ujuzi, lakini mpaka wanakufa hawajajua mambo yote juu ya uso wa dunia. Mwanadamu anataka ukweli usio na mashaka. Mwanadamu anataka ukweli usiokuwa na changamoto zozote ambazo zinaweza, usiokuwa na mashaka. Anataka ukweli ambao umekamilika. Zaidi sana mwanadamu anahitaji upendo. Anahitaji upendo ambao neno chuki halipo ndani yake. Anahitaji upendo ambao neno usaliti halipo ndani yake. Lakini katika haya yote anaishia kupata kivuli, anapata nusunusu tu ya haya yote. Basi wapendwa, jambo hili halipo kwa bahati mbaya. Haya mambo matatu ndiyo chanzo cha furaha katika maisha ya mwanadamu: ukweli, upendo na maisha yasiyo na changamoto. Hivyo basi, haya mambo matatu yanamwandaa mwanadamu kwa ajili ya maisha ya mbinguni. Baada ya kuona kwamba mwanadamu hayapati vizuri mambo haya katika uso wa dunia, mara moja anatambua kwamba mambo haya atayapata akifika kwa Mungu. Na hivi basi anapaswa kuanza mara moja mchakato wa kuhakikisha kwamba anafika kule kwa Mungu ili kusudi ayapate mambo haya katika ukamilifu wake wote. Ndio kusema kwamba kama vile mtoto anavyozaliwa kutoka katika tumbo la mama, vivyo hivyo huyu mtu ambaye yupo katika uso wa dunia hana tofauti na mtoto aliye katika tumbo la mama. Hana budi kuanza kukata mirija ambayo inamuunganisha na mama yake ili kusudi aweze kuzaliwa upya katika uzima wa milele. Mirija hii inamuunganisha mwanadamu na uso wa dunia inaweza kuwa mingi. Inaweza kuwa ni mali, inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa ni ndugu. Wote hawa wanamuunganisha mwanadamu juu ya uso wa dunia. Hana budi kuikata ili kusudi akutane na Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kwa kusema hayo, kiu alionayo mwanadamu juu ya maisha ya ukweli na upendo haipo kwa bahati mbaya, ina kusudi la kumvuta mwanadamu akutane na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo kiu alionayo mwanadamu. Hivyo basi, hapa duniani tunapata sehemu ya hayo ili iweze kuwa hamasa kwetu sisi ya kumtafuta Mungu. Kama vile ambavyo muuzaji wa chakula anamwonjesha mteja wake chakula kidogo ili kusudi apate hamu ya kukinunua chakula hicho kwa wingi. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu ametuonyesha mambo haya japo kwa uchache ili kusudi tupate hamu ya kuyapata katika ukamilifu wake katika uzima wa milele. Wapendwa, endapo tutalazimisha kuyapata mambo haya ya ukamilifu wa maisha, ukweli na upendo duniani hapa, kwa maneno mengine tutakuwa tunataka kuigeuza dunia kuwa mbingu. Ndipo hapo linapokuja swali walilowauliza malaika, lililoulizwa na malaika kwa wanawake waliokwenda kaburini siku ya ufufuko wa Kristo: kwa nini mwamtafuta aliye hai kati ya wafu? Wapendwa, kutafuta maisha yasiyo na mwisho duniani hapa na ukweli kamili na upendo usio na dosari ni sawa na kumtafuta aliye hai kati ya wafu. Ni mara nyingi sana tumekuwa tukitafuta kilicho hai kati ya wafu. Mwandishi Paul Glenn anatuambia dhambi ni utafutaji uliopotoka na wa kutaka wa jambo jema ndani ya kitu ambacho jema haliwezi kupatikana. Kwa mwanadamu kutafuta furaha ni jambo jema sana, lakini kuitafuta furaha katika ulevi, kuitafuta furaha katika uasherati, kuitafuta furaha katika uzinzi, hapo mwanadamu atakuwa anatafuta kitu chema mahali ambapo chema hakiwezi kupatikana. Hii ni sawa na mtu ambaye anakuwa anatafuta almasi jalalani. Atafika mahali atapata kipande kidogo cha kioo, akikipata kile kipande anafurahi akidhani kwamba amepata almasi, lakini mwisho wa siku anagundua kwamba sio almasi, anarudi tena kuendelea kutafuta mahali pale pale. Wapendwa, mtu huyu anatafuta almasi. Kutafuta almasi sio kitu kibaya, ila anatafuta almasi mahali ambapo almasi haiwezi kupatikana. Basi mpendwa, hivi ndivyo tunavyohitimisha swali letu kwa leo. Umekuwa nami Fratel Cassian Lebba kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho. Niseme asante kwa kuwa nami na usichoke kuifuatilia Radio Maria kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Instagram, YouTube, Twitter na TikTok. Uwe na wakati mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunaokimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.